Mtanga, tumeona katika wasifu wako hapo kwamba wewe uliipenda sanaa ilhali ukiwa bado mwanafunzi huko, lakini baada ya kumaliza elimu yako ya kidato cha nne ukaenda kusoma masuala ya usekretari katika chuo cha Splendid.
Ndio. Eh, eh, eh. Mm.
Nani aliyekushawishi kujiunga na nani na kazi na nini na kwenda kusomea haya mambo ya usekretari ili hali moyoni mwako wewe sanaa ndo ilikuwa imemea haswa?
Ah, unajua pale usekretari pale nilishoboka tu, lakini lengo kubwa ilikuwa kwamba pale palikuwa na kikundi ka sanaa pale. Enzi hizo kulikuwa na wakina Kulwa Kikumba Dude nani ndo wasanii wanavuma CTN. Umeona? Kwa hiyo nikawa navutiwa pale. Kwanza kabla ya kwenda Splendid nilikuwa nikitoka shule Azania napita Magomeni pale Kaole. Umeona, kulikuwa na mtu anaitwa Bambo Swaiba huyo. Ehe, sasa yule kipindi kile wanavuma na nyama yao. Nyama yao wazimizi sijui nini. Ehe. Nikawa navutika sana na ule jamaa, nikawa napita pale tunapiga piga story, tunaulizana mawili matatu, tunabadilishana mawazo. Baadaye nikagundua kwamba kuna chuo cha sekretari kiko Ilala Bungoni pale Splendid. Nikajifanya hapa tutafanyaje hapa niingie pale pale pana wasanii na ndio nikajifanya naenda kusomea usekretari.
Okay.
Kipindi hicho kiongozi wa ni Splendid alikuwa anaitwa Kasim Twari Teacher. Sasa hivi ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema.
Amen.
Nikaenda pale nikazugazuga usekretari, nikaanza kujisogeza, mwisho nikaingia nikawakuta wakina Dr. Cheni, wakina Claudi alinikuta na wengine wengine walikuwepo wengi tu.
Okay.
Kwa hiyo pale ndo nikaanza sasa rasmi kuanza mambo ya sanaa. Kwa
Sasa wewe haukuwa na mtu wa kukuingiza kwenye kikundi cha sanaa moja kwa moja mpaka ukapite nani chuo cha usekretari ukapoteze pesa kule, maana kule si ulilipa ada?
nililipa ada, lakini ada ya teacher, unajua teacher alikuwa ni mtu wa watu. Ada yake ile, yani pale wewe ulichokuwa nacho napeleka hivyo hivyo, umeona, akikuona una kipaji unakuwa uko free, unasoma bure.
Okay.
Kwa hiyo mimi pale nilienda kuzuga kama secretary, lakini lengo langu lilikuwa niingie kwenye ile kundi la Splendid ile.
Kwa hiyo hukuwa na mtu ambaye angekupeleka kwenye kikundi cha sanaa cha Splendid moja kwa moja? Haukuwa naye huyo mtu?
Sikuwa na mtu, lakini mimi mwenyewe nikajisogeza. Unajua sio usingoje mpaka uvutwe. Jitokeze watu wakuone.
Okay.
Kwa hiyo nikajisogeza pale ndio nikaanza mambo ya sanaa pale.
Kwa hiyo ulivyoingia Splendid ukaachana kabisa na mambo ya kusoma usekretari, na usekretari ndio ukawa umekufia hapo.
Sekretari nilizugazuga, hata sijui sasa hivi yule sekretari ule unafanywaje yani. Nilienda tu, lakini lengo lilikuwa sio sekretari, lengo langu lilikuwa niigize. Mwana hata leo kuna vile vimashine vyao wanafanya kata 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 kata. Hata kuvitumia sijui.
Kwani ulisoma nini wakati umeanza?
Yaani nimeenda kuzugazuga tu pale, nafundishwa, nasikiliza, lakini naona yani akili yangu iko kule, naona wenzangu wanaofanya mazoezi nini. Mimi nataka nifike kule, umeona, nikasogea sogea, mwisho nikaingia. Nilipoingia sekretari wenyewe nikawa basi tena.
Ukaachana nao.